Mwongozo wa kujifunza Biblia, Agosti 20, siku ya Jumanne. Mada inasema uwekezaji bora kabisa. Soma Marko sura ya 10 ya 17 hadi ya 31. Kuna somo gani muhimu kuhusu imani na gharama ya wanafunzi kwa mtu yeyote, tajiri au maskini, linafunuliwa hapa? Mtazamo wa mtu huyu unaonyesha unyofu wake na heshima yake kwa Yesu. Anakimbia, anapiga magoti mbele yake na kuuliza swali kuu linalohusu hatima ya kila nafsi. Kuna masharti gani ili kuweza kurithi uzima wa milele? Yesu anajibu kwa kurejelea ubamba wa pili wa amri 10. Tena, mtu huyo anaonyesha kanuni ya maisha yake kwa kusema kwamba ameyashika hayo yote tangu utoto wake. Kati ya vitabu vinne vya Injili, ni Marko pekee anayeandika kwamba Yesu alimpenda mtu huyo. Kuna kitu kinachovutia kuhusu kanuni ya maisha ya mtu huyu. Lakini Yesu anajaribu unyofu wake kwa kumtaka auze kila kitu na kumfuata. Mtu huyo anaondoka akiwa amehuzunika kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kwa kweli, hakuwa anazishika amri, alivunja ya kwanza. Aliweka kitu juu ya Mungu katika maisha yake. Utajiri wake ulikuwa sanamu yake. Kisha Yesu anaeleza jinsi mali zinavyopotosha na kwamba ni rahisi zaidi kwa mnyama mkubwa kama ngamia kupita kwenye tundu dogo la sindano kuliko ilivyo kwa tajiri kuingia mbinguni. Wanafunzi wanashangazwa na maneno ya Yesu na wanashangaa ni nani anayeweza kuokolewa. Yesu anatoa kipeo cha jambo hili katika Marko sura ya 10 aya 27. Kwa mwanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Marko sura ya 10 aya 27 inaonekana kama mahali pazuri pa kuhitimishia kisa. Huwezi kufika mbinguni kwa njia yako mwenyewe. Unahitaji neema ya Mungu ili kuokolewa. Lakini mara Petro anasema kwamba yeye na marafiki zake wameacha kila kitu ili kumfuata Yesu. Yesu anajibu kwamba chochote ulichokiacha ili kumfuata si kitu ikilinganishwa na kile utakachopokea sasa na katika ulimwengu ujao. Hili ndilo wazo au jambo kuu. Ni kifo cha Kristo ndicho kinakomesha hatia ya mwanadamu, na kisha neema ya Kristo na ufufuo wake ndivyo vinavyowezesha kuwa na utii kwa amri zake. Swali. Soma Warumi sura ya 6 ya kwanza hadi ya 11. Mafungu haya yanadhihirishaje uhalisi wa neema ya Mungu katika maisha yetu, katika kutuhesabia haki na kutufanya kuwa watu wapya ndani yake? Hii ni Agosti 20 na mada inasema uwekezaji bora kabisa. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.